Was geht ab? Leo tuko mtaa ingine huku. Waafrika kwa Wametawala Sana. But before niwaambie, nionyeshe kuhusu hao Waafrika, kuna kitu nataka kuambia. Huku Germany, once umeingia tu hivi, umeregister nyumba na kila kitu place unaishi, zile barua unatumiwanga usijaribu kutupa. Eti umetumia barua na gava na katakata na juu umeiona unatupa. My friend, everything in Germany lazima ikuwe preserved. Hizo barua zote tafuta tu gunia. Venye madha yako kwa ushago akachukua magunia anayakataza za uchumi uchumi uchumi, ama nako mat nako mat nako mat ama taskis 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 zinakuwa mingi. Fanya hivyo, chukua gunia, eka hizo barua zote, And then kuna siku tu utaambiwa leta barua fulani, unashangaa tena iko wapi. Kama saa hizi kuna barua nilikuwa na nini nauliziwa, so nimekaa huko ofisi fulani tena nipate hiyo barua tena ndio niweze kusaidiwa. So hii mtaa ni wa Afrika, wamejaa huku sana, mkongo wamejaa huku, so nitakuwatembeza huku kiasi nikiwaonyesha.
Morgen.
Huyu ni wa kuombaomba kwa barabara, huyu anakohoa sana, huyu ni wakanjo. So hii mtaa inakaanga hivi. Kuna Waafrika wengi hii mtaa. Waafrika kwanga wametawala sana, especially Nigerians, Cameroonians, West Africans wamejaa huko, sijui wanakwanga wametoka wapi, mpaka kuna kila kitu huku. Wako na Afro shop mbili, yaani kila salon ni mbili, kinyozi ni mbili. Kwanza nikimalizana huku na hiyo ofisi and then niende kushave. Niache kukaa homeless. Sasa ndio hii. Alafu hapa kuna smartphone repair. Ndio hii Kreissparkasse. Hii bank ilikuwa nimefungua but kuna ni ya upuzi. Unakatwa €10 every month for nothing. Kreissparkasse. Kila ni watembeze. Mtaa kuanga kubwa. Kwanza jioni ukujanga huku, napatanga Waafrika wamejaa huku, wako wengi, wamerelax tu. Wanajienjoy. Ukitaka magold nini na nini ni pale. Alafu place ninunuanga simu yangu ni hapa kwa kona, acha niwaonyeshe. Hapo nilibuy simu yangu. Simu yangu ya kwanza Germany. Nilitoka na simu Kenya, nachukua ile sim card kubwa. Kufika huku watu wako na smart sim. Ama nitangaje? Ile sim kadogo. Tena ikabidi sasa ninunue tena ni simu nyingine. Alafu Dona ndio inakuanga food ya Wajerumani. Dona Kebab House ndio pale. Place nilibuy simu yangu. Inaitwa Smartphone Tablets und Verkauf Express Reparatur. So acha niwatembeze huku. Ona baiskeli. Waluya. Baiskeli kwa wingi. So unaweza kama na baiskeli yako kuja ufungie hapa. Ukishafungia hapa, wewe uende job na train. Ona venye ziko mingi. Alafu pale ni bus stop. Pale ni bus stop ya kuchukua bus za kwenda everywhere. Alafu sasa ukiwa na kademu, venye wazungu wanapendanga maua. Kwanza kama umeoa Mjerumani, mkosana kidogo na kuja huku unambaia kama maua huku. Shamba tu kama maua hivi, unaona wafika wa kwanza ndio huyu. Nikiwaambia wako wengi sana huku. Mwingine ndio ule huko. Sasa hii ndio base ya maua. So huku I think unajifungulia mlango. Sasa hii ndio mall yao. Nuka tu mkate. Kama kwa shida ya macho uoni, unakuja huko. Alafu kuna everything huko. Kuna mpaka apoteki.
So acha niwapandishe huko juu. Kuliko kwa masimu. Nataka simu ya mkopo unakuja huko. Kuliko manguo. Ndio winter imekaribia. Nataka nguo za winter ni huko. Ndio siende. Nguo zao ni quality. Nazipenda. Especially jackets. Ndio Afrika unaona? Wengi sana. Woolworth. Huko hakuna kitu ya maana. Tunapeleka huko chini kiasi. Alafu lift ni free, mtu alipi. Usiogope kutumia lift. Ukidhani wewe utalipishwa. I'm just joking. Ncheki hii siende ni kubwa. Kwa mpaka huku chini. Alafu place ya do. Alafu sasa wadosi, hii ndio duka ya wadosi. Everything hapa ni natua. Natua inamaanisha asi bio. Natua inamaanisha organic stuff ndio yuko ndani. Ndio hizi manguo za winter. Hey, by the way kuna baridi saa hizi. Unaona kila msema nini na hoodie. Kuna kanjeve proper. Hey. Ndio hii marashi. Yaani marashi moja ni 127 euro. Hebu ona kachupa kadogo. Hii ni 143. Boss. Unatembea ukinukia vizuri. H&M. Unacheki. Kitambo nilikuwa naambia Diamond alikuwa anakam Europe 2013 huko, alafu anaingia H&M. Anabuy vitu mpaka naogopa. Ndani ni mdosi. Kumbe H&M ni kama Gikomba ya huko. Vitu ni cheap. Ona tu baiskeli. Ndio Waluya na baiskeli. Tunaonyesha Waafrika sasa. Ni kama hii ndio village yao. Ndio hao. So ukiboeka unakujanga huko kurelax huko. Ndio huyu msupa. Mwenye hana mtu aniambie niongee na yeye. Mnipatie namba. Nimpatie saa hizi. Mwambie niko na rafiki yangu huko Kenya hana mtu. Unaweza jaribu. So hii base wanga bigi, wanga huko, alafu huku kuna maofisi mingi, like ukitaka job, ukiapply online job, most unaambiwa kuje huko. Inaitwa Arbeitszeit Firma. Arbeitszeit Firma. Kuna kapoje. Poje ndio hii sasa. Huku gari expensive ni waguka. Wanakuanga nayo. Vijana wadogo huwezi ona nini wako na Porsche. Sijui ni kwa nini. Ngumu sana. Ngumu uone kijana mdogo ako na gari expensive. Apart from the foreigners, Waturukai wanajuanga kuhustle huku, hawalipi tax. Wanajuanga mishemishe zao venye watafanya fanya nini na nini hadi wakose kulipa tax. But sisi wengine, hey, ndio bei za viatu. Alafu kuna shop ya only €1 and everything ni €1.
Hapa hakuna njia. Kuna shop, everything ni €1. Nitawapeleka after hii video, naonyesha hiyo video, kila kitu ni €1. Muone venye watu huku nini wana survive. Mtu ana enjoy, unasikia raha. Mimi nawatembeza tu, hata sijui mahali naenda. Tuko hapa na nyinyi. Ona Doner Kebab. Hiyo ndio naambianga ni ya Wajerumani, wanapenda sana. So Germany, hey, mambo ni mingi. Barua usijaribu kutupa. Barua yote ukipatiwa, kwa ya bank, kwa ya ofisi, kwa ya registration. Kuna kitu tu naambiwanga tukutumia namba fulani, hebu tutumie namba. Unataka help. Hiyo siku ndio unajuanga, hey, uzuri wa kusave vitu ni nini. Alafu wasi green card lottery, DV lottery imefunguliwa sasa officially. Leo leo watu waende wa apply. Msikae wajinga hapo tumesema mtakuja Germany, umekuwa hapo na Germany na language ni ngumu nini na nini. Tafuta place unaweza apply DV lottery kwa cyber, mpatie 500, like hiyo ni punch, akupige picha nini na nini, ile mzuri quality. Inaanza leo mpaka date 8 November ndio inafungwa. Kishafungwa huwezi apply tena. Alafu sasa ndio hiyo unaona kinyozi kubwa sana ya Afrika. Ndio kanjo anapita. Ndani wako mpaka na Afro shop. Hii nini inakuja hii? Oh, anaosha. Kazi kwa na pesa. So hiyo duka ndio hii. Article ab 1 euro. Ndio waleta huku niwaonyeshe. Sasa hii tu after mmewatch hii video. Alafu job nawaambianga job ni poa sana. Hii job ni kama kuchunga watoto. Unaona anachunga watatu huyo. Na kila mmoja anatoa €600 kila mtu huyu per month. Sasa imagine €600 times 3 per month. Tax free. Then unachunga watu wangapi? Watatu. My friend. Pesa mzuri sana. So unaweza kuwa caregiver lakini ya watoi. Kwa tu kwa nyumba, unawachukua tu kwa nyumba yako, unakaa na wao, unawatembeza from like 7 to saa 7 ama from 7 to 6 ama from 7 to 3, ina depend. The more the hours, the more unaongeza pesa. Usiogope kuongeza pesa. So kuna Afro shop huku pia. Nataka kuonyesha hiyo Afro shop. Ni Afro shop ni ya Nigerians. Wanapenda sana kuja huku. Nitamalizia video yangu hapo. Mzee anaosha gari na vacuum cleaner. Huku kila kitu ni vacuum cleaner. Inaitwa Staubsauger. Staub ni vumbi. Ni sauger. Ni hata kutoa. Sio kama wamefungua Afro shop. Leo wamefungua. So guys, I'll see you in the next one. Make sure you like video and subscribe. Bye bye. Morgen.